Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni update ambayo inahusiana na BABALEVO. Bwana BABALEVO bwana ana show fulani hivi ambayo ilikuwa yeye ni kama vile balozi wa ambaye amepewa nafasi ya kuipromote. Katika swala zima la promotion, basi moja kwa moja BABALEVO naye pia ni moja kati ya wadau ambao wana promote show hii ambayo ni stand up comedy ya vijana wawili ambao wanafanya vizuri sana katika ulimwengu au tasnia nzima ya comedy hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Leonardo pamoja na Ndaro. Hawa bwana ni product ya Cheka 2, lakini sasa hivi wame branch out, wamekuwa wanafanya kazi zao independently, yani kwa kujitegemea, na wamepata fan base kubwa sana kutokana na ubunifu mkubwa ambao wako nao. Sasa Leonardo na Ndaro bwana wamefanya kama battle hivi, ni kama ushindani kati yao, wameamua kufanya kama ushindani yani wanashindana kuona kwamba nani ambaye ni comedian bora zaidi kwa sasa hivi huko mitandaoni. So hii issue au hii event bwana inapewa shavu na kuna channel ambayo inawapa shavu, imeinvest kwenye hili tukio, lakini pia vile vile wameamua kuingia ubia na BABALEVO pamoja na Mwijaku kwa ajili ya kupromoti show hiyo, ambapo kupitia kurasa zao za Instagram tumewaona BABALEVO na Mwijaku kwa muda mrefu sana wakiwa wanajitahidi sana kuipromote. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, ukiachana na issue ya wao kwa kujitahidi kuipromote, lakini kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba hii show bwana haifanyiki mwezi huu Mei, inafanyika mwezi Juni tarehe 8, wiki ya kwanza kabisa ya mwezi ujao. Umeona bwana, lakini wameshaanza kupost invitations watu ambao wamealikwa, na katika watu ambao wamealikwa bwana ni pamoja na Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi kuona kwamba BABALEVO amemwalika Harmonize katika event ambayo yeye yupo, wakati Harmonize yeye alimwalika BABALEVO katika event yake ile ya kuzindua album, BABALEVO hakutokea. Sasa imekuwaje yeye leo amemwalika Harmonize katika event yake? Kwa hiyo wadau wameona kama vile labda alikuwa anatania au huenda anatafuta kiki, kwa sababu ukiangalia listi ya watu ambao wamealikwa katika hii event, watu wameshangaa sana kuona kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa katika hilo tukio. Nataka nikusomea hapa watu ambao wamealikwa chapchapu bila kupoteza time. Bwana, ili uweze kujua kwamba listi ya wadau ambao wamealikwa katika hii show ni nani nani na nani. Lakini mtu wa kwanza kabisa ambaye amealikwa ni Zuchu, lakini yupo Whozu, yupo Mheshimiwa Chalamila, huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia vile vile yupo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma au Mwana FA, huyu ni naibu waziri. Ommy Dimpoz amealikwa, Billnass, amealikwa pia Musa Mzenji, amealikwa MC Garbi, umeona katika hiyo event. Lakini pia vile vile amealikwa huyu hapa si mwingine bali ni Rushaina, amealikwa pia Engineer Hersi, amealikwa Ali Kamwe, msemaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, amealikwa Hamisa Mobetto, amealikwa Wema Sepetu, amealikwa Nandy. BABALEVO hao wote amewaalika. Amemwalika D-Voice ambaye huyu ni msanii wa pale WCB. Umeona bwana? Aha, lakini pia vile vile amemwalika Mbosso, amemwalika Diamond Platnumz, amemwalika Vanny Boy, Rayvanny na pia amemwalika Harmonize Konde Boy. Umeona bwana. Sasa kitendo cha BABALEVO kumwalika Harmonize bwana, hapo ndipo mjadala ulipoanzia. Ambapo hapo ameandika kwamba amealikwa Harmonize, mtu wa maana kabisa, Harmonize Konde Gang tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 pale Mlimani City. Tiketi zipo kwenye Nilipe app. Umeona? Sasa hapo wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona kwamba Harmonize amealikwa katika shughuli ya BABALEVO, ambapo Abikubanga ambaye huyu ni mdau mkubwa sana wa Harmonize, huyu ni shabiki wa Harmonize na ni mdau wa Konde Gang, ameandika kwamba bwana akipita, sorry, ameandika kwamba akija bwana makalio yangu yapite treni. Kwa mtu anasema bwana mashabiki wa Konde Gang like zenu hapa. Kwa mtu anasema bwana hatari, atakuja kweli huyo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana BABALEVO wewe ni mnafiki, wewe huwezi ukamwalika Harmonize hivi hivi, unatafuta kiki. Kwa mtu anasema bwana hebu watoto muende mkalale, watu wazima wanataka kuongea. Kuna mtu anasema bwana yani wewe hujaenda kwenye shughuli yake afu leo hii umemwalika unadhani atakuja, hebu toka hapa. Umeona bwana, hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na invitation ya BABALEVO katika shughuli ya Mlimani City kati ya Ndaro na Leonardo.
Hii ni cheka tu, hii ni stand up comedy event ambapo BABALEVO ni kama vile ameingia ubia na hii event nzima na amemwalika Harmonize. Wadau wameshangaa sana kuona hivyo, na pia vile vile kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hilo, akiwa ameandika kwamba BABALEVO amesema kwamba Harmonize ni mtu wa maana, amemwalika kwenye event yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram BABALEVO ameandika kuwa Harmonize ni mtu wa maana kabisa, akamtagi na kuitagi pia lebo ya Konde Gang. Ameandika hivyo kwamba amemwalika Harmonize mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika show ya stand up comedy ya Ndaro na Leonardo pale Mlimani City. Ikumbuke kwamba BABALEVO kupitia kampuni yake mpya kabisa wameandaa pambano kati ya Ndaro na Leonardo kwa ajili ya kushindana kwenye swala la kuwavunja watu mbavu, yani comedy, stand up comedy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa hii event bwana, pia vile vile Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wanapiga debe, wanaipigia debe. Sasa Mwijaku tunajua kabisa kwamba yuko karibu sana na Harmonize, so huenda akawepo. Lakini kumbuka pia, ikumbukwe tu kwamba Diamond naye pia amealikwa. Sasa iwapo kama Diamond atatokea na Harmonize pia atatokea, basi hii event itakuwa ni kubwa kweli kweli kama iwapo wote hawa wataamua kujitokeza, kwa sababu hii event ni kama vile imegusa pande zote mbili, imegusa upande wa Harmonize ambapo tunaona hapa Harmonize chawa wake yupo Mwijaku, lakini pia upande wa Diamond chawa wake BABALEVO pia yupo. So nataka hapo uangalie wenyewe walikuwa wanabishana sana, na haya mabishano kati ya BABALEVO na Mwijaku, yote hii ni kwa ajili tu ya kupromote show hiyo.
Oya wewe, tatu basi.
Shida shida
Tulia, nilikuwa namalizia comedy ya wasomi.
Msomi.
Hivi huyo ule mjua Leonardo wewe?
Leonardo Leonardo ni msomi.
Huyu mpumbavu kweli.
Unajua Leonardo amekudanganya mengi.
Nisikize, yule nisikize. Comedian walikuwa hawana akili wote.
Eh. Eh.
Nisikize, wewe mwenyewe una akili najua. Wewe mwenyewe ni mcheza kamari kama wao.
Eh, sawa. Sawa.
Comedian wengi walikuwa hawana akili.
Eh.
Wanawaza yani ni hela ya haraka haraka.
Eh.
Lakini Leonard amekuja kuwaonyesha njia.
Iko ya nini?
Kwanza angalia hata comedian akisimama anakaa kisomi, ana focus, hana shobo.
Eh. Eh. Kwa hiyo Leonardo, nisikie nikwambie kitu kimoja.
Umesikia, hana shobo kama nyinyi.
Ukizungumzia mtu mwenye talent ya kuchekesha ni Ndaro.
Mpumbavu, wewe unaweza kuchambua ule mpumbavu.
Unaweza kumeza Ndaro. Yuko trend hivi tunapoongea na wewe, Leonardo unayemzungumza hayupo hata trend.
Unajua?
So hata YouTube kwenyewe utakuta hayupo. Bwana mdogo yuko trend hivi tunavyozungumza.
Ha. Yuko peke yake?
Leo ni siku ya sita.
Kwenye hiyo yuko peke yake? Yuko peke yake?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Mpumbavu, wewe una akili?
Inakuhusu nini?
Atrendi peke yake. Atrendi peke yake, mpumbavu.
Mchekeshaji namba moja ni Ndaro. Hey, mchekeshaji namba moja.
Wewe mcheza kamari, utakuwa na akili lini?
Wao, hebu ngoja, kati yangu mimi na wewe ni nani unaonekana hapo ni mcheza kamari?
Wewe hapo unajulikana. Mimi ambaye mtu wa imani.
Unaniona wewe? Wewe sisi watu wa system wewe.
Mdogo wangu nisikize,
Sisi ni system.
acha kumpoteza nani Leonardo, utampoteza.
Nani? Ndaro.
Na alikuwa hana akili, anashikashika wanawake siku hizi ovyo, mara anashikashika hivi.
Unaweza ukamsimamisha. Unaweza ukamsimamisha,
Yaani umemharibu kuta kuna wanawake anakaa kitumbo.
unaweza ukamsimamisha Leonardo mbele ya Ndaro.
Wewe mpumbavu kweli, usizungumze yule ni msomi.
Wewe. Wewe. Huyo sasa Ndaro.
Leonardo ni msomi, Leonardo msomi.
Ndaro ni mwalimu. Ndaro amesomesha wasomi.
Mpumbavu, una akili. Yule msomi.
Ndaro alikuwa mwalimu amesomesha wasomi.
Una akili wewe? Hivi una akili wewe?
Ndugu wangu, uko tayari tutafute kampuni iweke hela?
Una akili? Akili ya kamari, akili ya kamari usichanganye kwenye vitu vya msingi.
Mimi tafuta tubeti, tafuta kampuni yoyote.
Leonardo kaifanya, nisikize, ameifanya comedian. Pumbavu, na kula hela zako hizo mpumbavu.
Tafuta kampuni yoyote, tuwalete Leonardo na Ndaro, tuwaweke sehemu wapambane. Tafuta kampuni.
Silent Ocean, tuwekeni bato.
Mimi wewe kachukua hela za sala. Mimi sitaki hela za sala ziliwe. Mimi natoa hela zangu. Mimi sina milioni 200. Natoa hela zangu. Wewe kachukua hela za Silent.
Unisikize. Acha, tulia basi kwanza, tulia. Wewe unajua una akili.
Wewe akili unazo. Kwani wewe utanifanya?
Sasa mimi msomi, mimi na degree, wewe utanifanya.
Wewe utanifanya.
Wewe utanifanya.
Wewe kwanza utanifanya.
Wewe utanifanya.
Wewe kwanza utanifanya.
Wewe utanifanya.
Wewe utanifanya.
Mimi nitakupiga.
Wewe utanifanya mimi. Wewe utanifanya mimi.
Nitakupiga unajua. Usijidanganye, nitakupiga.
Wewe.
Wewe ndalo wako nitawapiga, nitakupiga, nitakutia ndani.
Sasa tafuta hiyo kampuni.
Au nikupe kesi. Au nikupe kesi.
System wewe.
Nikupe kesi. Wacha acha ujinga.
System wewe hujui.
Wacha usiache, yaani unawapoteza sana comedian, unawapoteza sana. Sasa hivi Ndalo anacheza kamari.
Mlete sawa.
Umepeleka kwenye kamari. Alikuwa beka alicheza kamari.
Leonardo kila mwanamke ni wake.
Msomi.
Ndaro amewasomesha.
Sifa ya msomi kuwa na mwanamke.
Ndaro ni mwalimu, amewasomesha, amewafundisha wasomi.
Sifa ya msomi kuwa na mwanamke mzuri. Wewe bwana, expensive life Leonardo. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Ndaro mwalimu uliofundisha wasomi. Tukutane, tumekubaliana tuweke hela tuwakutanishe.
Wewe una hela utoe wapi mcheza kamari wewe?
Sawa.
Mcheza kamari hela utoe wapi?
Wewe kalete hela za Silent Ocean.
Utoe wapi?
Kwa heri.
Wewe
Nilimwambia kwamba
sio niambia Leonardo, nimefika hapa kila mbunge anamuulizia bwana Leonardo namuomba, hapana.
kila mbunge anasema Ndaro ni the best hapo bungeni.
Wanamuuliza Leonardo is the best.
Hapa bunge serious.
Kila mbunge. Yeye ile hapo leo bunge.
Bunge serious.
Kila mtu anasema Leonardo, Leonardo Wanakwambia the best comedian ever, wanakwambia wanapenda na umekutana wapi?
Ndaro ndo the best. Nimekutana na Mheshimiwa Nape na huyu anasema Ndaro ni the best.
Kasema Leonardo, kasema Leonardo, Leonardo.
Amesema Ndaro. Kasema Ndaro. Usinitoe ujinga hapa bungeni. Nitakupiga, usinitoe ujinga bungeni.
Wote fanya, wote fanya,
Wewe kwanza fanya. Wewe utanifanya nini? Wewe kwani utanifanya nini wewe?
wote fanya, wote fanya, wote fanya, wote fanya.
Mimi unataka wewe utanifanya nini hapa bungeni? Ndaro ni the best. Ndaro.
Leonardo the best, Leonardo the best, Leonardo the best, Leonardo the best, Leonardo, Leonardo, Leonardo the best.
Ndaro ni the best. Ndaro ni the best. Unataka kuleta vurugu bungeni? Ndaro ni the best. Ndaro ni the best. Wewe waheshimiwa wote hata mpaka nimeongea na mwana FA kasema Ndaro ni the best.
Waheshimiwa wote wanasema Leonardo the best. Ndumbaro anasema anamuomba Leonardo leo anatumia ndege sasa hivi.
Mheshimiwa mwana FA kasema Ndaro.
Sema hala.
Hala.
Twende.